Katika halmashauri ya wilaya Misungwi rasmi yanafanyika makabidhiano ya hundi la mfano kiasi cha shilingi milioni 398,796,784 wanakabidhiwa vikundi 41. Hii ni baada ya kutimiza vigezo ikiwemo uwepo wa leseni ya biashara kwa waombaji wa mikopo hiyo isiyo na riba.
Maombi hayo vikundi 41 vya wanawake 24, vijana 13 na watu wenye ulemavu vikundi 4 ndivyo vilivyokidhi vigezo vya kupewa mkopo awamu hii ya kwanza. Vikundi 32 vinaendelea kujengewa uwezo ili viweze kutimiza sifa ya kukopeshwa awamu zijazo.
Ikiwa mkopo huu ni wa makusanyo ya ndani ya halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Misungwi Machibya Kashinje anawakumbusha makundi haya wajibu wao.
Service levy hii milioni 300 tunayokopesha leo, haya ndio matokeo yake. Halmashauri haiwezi kukopesha pasi kukusanya mapato, na mapato haya nia yake ni kurudisha huko huko kwa wananchi, na mwisho wa siku Misungwi yetu istawi, watu wafanye biashara bila kuwa na mikopo inayowaumiza, watu wafanye biashara kwenye mazingira rafiki, si ndio ndugu zangu? Fedha hizi zinatakiwa kuzikopa na wengine wazikope. Unavyozirejesha unapanua wigo wa wakopaji. Ninawaombeni ninyi msiende kuharibu image ya halmashauri. Hatutamani tufike mwisho wa mwaka tunakuletea mgambo mtaani kukudai.
Lakini zaidi ya yote kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Leo nimekaa mule ndani kwenye mkutano nikataka nisimame niseme jamani, Mama Samia oye! Na niseme hivyo kwa sababu gani? Nimefurahi sana, nimeona akina mama mule wamejiorganize vizuri, hata sisi vijana tunaweza tukaungana vizuri. Kina mama hadi wameitana Jirani Mwema, Lovely Sisters, wengine vijana wameitana Vijana Tujikomboe. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaweza tujifunze kujua fursa zinazopatikana kwenye serikali yetu na kwenye halmashauri zetu na kupitia viongozi wetu. Tujenge mahusiano ya kwenda kwenye ofisi za serikali. Hatupaswi kuziogopa. Kwa pale unapopata tatizo ndo unakimbia. Mara moja moja nenda kwenye ofisi ya mwenyekiti, mara moja moja nenda kwenye ofisi ya mkurugenzi, muulize mkurugenzi kuna nini kipya, kuna fursa gani mpya. Kwa hiyo hilo ndo ninaloweza kusema.